Heshima na utukufu kwa Mungu wetu aliyezifanya mbingu na nchi kwa kutukusanya hapa leo na kutufanya sehemu ya baraka kubwa ya maombi ya taifa letu.
Yes. Ndio.
Heshima kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Dr.
Yes.
Samia Suluhu Hassan. Heshima kwa mwakilishi wake katika mkutano huu ambaye ni waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kassim Majaliwa Majaliwa.
Yes.
Heshima kwako Waziri Mkuu. Heshima pia kwa mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, Albert Chalamila. Heshima kwa baba zangu wa kiroho ambao ni masinia katika umma ambao wako hapa leo. Heshima kwenu na nyenyekea sana mbele yenu. Heshima kwenu ninyi nyote watu wakuu sana mlioitwa na Mungu na kuaminiwa katika shughuli hii ya kuliombea taifa hili.
Amina.
Heshima kwenu nyote na ninanyenyekea sana kwenu. Nafasi niliyopewa katika kuliombea taifa hili ni kuhusu swala la ulinzi na usalama wa taifa letu, kuviombea vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na sisi tunajua wazi ya kwamba amiri jeshi mkuu wa kwanza ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, Alfa na Omega, aliyezifanya mbingu na nchi, mwenye majeshi ya mbinguni na majeshi yote ya duniani.
Ndio. Amina. Ndiyo.
Yeye ndiye mwenye kujua usalama wetu wa rohoni, usalama wetu wa mwilini na usalama wetu wa kila eneo.
Yes. Yes.
Amiri jeshi nambari 2 ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekabidhiwa jukumu la ulinzi na usalama wa taifa hili na amekuwa kinara katika hilo.
Yes.
Tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, aendelee kulisimamia taifa letu kwa ajili ya ustawi na hatima ya Tanzania.
Ndiyo. Yes.
Sina muda mrefu wa kuendelea kuzungumza, ninaomba tuombe wote kwa pamoja kuliweka taifa letu mikononi mwa Yesu na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, ili kwamba Mungu aendelee kuwapa maarifa na ufahamu na ubunifu, awape hekima wakati huu wote ambao wamekabidhiwa jukumu la kuliongoza taifa letu, ili taifa letu liendelee kuwa na amani, liendelee kuwa na ulinzi.
Amina. Ndiyo. Amen.
Mafanikio yanaanzia rohoni na uharibifu pia unaanzia rohoni. Na sisi tunajua baba wa ubaya wote ni Shetani pamoja na mawakala wake wote. Leo tunawalaani, hawatakuwa na nafasi tena katika taifa hili.
Yes. Amen.
Sema amina na Yesu apate kukubariki.
Amina sana.
Haleluya. Inua sasa mikono yako mbele za Bwana, sema: E Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu, unaishi milele, unatawala milele.
E Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu, unaishi milele, unatawala milele.
Mkono wako ndio mkono pekee wa ushindi unaotenda maajabu na miujiza.
Mkono wako ndio mkono pekee wa heshima unaotenda maajabu.
Tunalileta taifa letu mikononi mwako, tunamleta rais wetu mikononi mwako, tunavileta vyombo vyote vya ulinzi na usalama mikononi mwako. Bwana, uvibariki na kuvilinda, uviongoze na kuvisimamia katika jukumu kubwa walilonalo la kuhakikisha ulinzi na usalama wa taifa letu unakuwa imara.
Yes.
Bwana, uwanyoshee mkono wako, waepushe na hatari na mipango yote ya maadui, wape Nguvu, uwape ujasiri, uwape uzalendo wa kuendelea kulipenda taifa letu na kuendelea kuwalinda Watanzania wote mmoja mmoja kwa nafasi waliopewa.
Yes. Yes. Ndiyo Bwana. Yes we. Yes we. Yes. Yes.
Mungu wetu, wewe ndiye unayetawala milele.
Yes. Yes.
Tunayaweka haya yote mikononi mwako ili taifa letu liendelee kuwa salama na vyombo vyote vya ulinzi na usalama viendelee kuwa mikononi mwako ili viendelee kulitunza na kulinda taifa hili kwa ajili ya ustawi na ile hatima kubwa ambayo uliotukusudia.
Ndiyo. Yes. Yes. Yes we.
Katika jina la Yesu Kristo uliye Mungu mkuu na Mwokozi wetu, na kila mmoja aseme amina.
Yes.
Amen.
Amina.
Haya, wangapi wana furaha na amani? Nyosha mikono yako juu, piga kelele za kishindo.